Nataka nisome kidogo hapa kwenye Biblia. Nimeshika Biblia hapa, Biblia hii ya Kiingereza kidogo. Kwa hiyo leo nataka nisome ka Kiingereza kidogo, alafu tuongee maneno fulani hapa. Nataka nizungumze juu ya zile sifa ambazo kiongozi anakuwa nazo. Unisikilize vizuri, na tunaangalia kwenye kile ambacho Mwenyezi Mungu amesema. Mara nyingi watu wengi ambao ndani yao wana ukomunisti hawapendi kusikiliza maneno ya Mungu. Ukienda kule Russia kuna mkomunisti pale, na wale mambo ya Mungu hawayataki, na ndio sababu unakuta wanafunga funga makanisa na hivi. Ukiona mtu anaanza kufunga funga makanisa, elewa inawezekana kabisa kwamba kuna spirit ya ukomunisti ambayo imemuingia ndani yake, ndio utakuta anaanza kufunga funga makanisa kwa sababu hawataki kusikia maneno ya Mwenyezi Mungu. Sasa nasoma hapa kwenye kitabu hiki kinaitwa kitabu cha The Book of Romans, and I'm reading from chapter 13 beginning from verse 3. Na anasema, for rulers hold no terror for those who do right, but for those who do wrong. Anasema hapa, do you want to be free from fear? Anazungumza, anasema, do you want to be free from fear of the one in authority? Then do what is right and you will be commended. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba wanaotawala hawatumii vitisho kinyume na watu wanaofanya mema. Yaani mtu ambaye katika nafasi ya utawala, yeye huwa tishi watu ambao wanafanya mema. Anasema bali anatisha kwa watu wanaofanya mabaya. Alafu Mwenyezi Mungu anauliza swali, anasema, je, unataka usimuogope mtu ambaye yuko katika nafasi ya madaraka? Anasema basi fanya mema, kwa sababu ukifanya mema utasifiwa na yeye. Ndio maana yake. Ndio maana yake. Ndio maana yake. Kwa hiyo katika haya maneno machache ambayo nimeyasoma, unapoyatafakari unakuja kugundua ya kwamba kwa moja ya sifa ya mtu ambaye ni kiongozi ambaye Mungu amemkubali, mtu ambaye Mungu amemkubali kwamba huyu anafaa kuwa kiongozi katika ngazi yoyote. Unisikilize ninachozungumza. Katika ngazi yoyote, iwe ni ngazi ya familia, iwe ni ngazi katika mambo ya dini, au katika nafasi za serikali. Nazungumza mamlaka tatu hizo kwa makusudi. Ziko mamlaka nyingi. Nasema iwe ni ngazi katika nafasi ya familia, iwe ni katika nafasi ya mambo ya dini, au katika mambo ya serikali. Mtu yeyote ambaye Mungu amemchunuku na ametaka mtu yule yuwe katika nafasi ya madaraka, anachofanya siku zote ni kwamba anapoona mema anayasifia, anapoona mabaya anachukua hatua kuyaadhibu. Yaani ukali wake unaonekana kwenye kipindi ambapo kuna mabaya yametokea na yeye ana react kinyume na mabaya yale. Lakini yakitokea mema anasifia mema. Hii ni sifa ya mtu ambaye ni kiongozi katika nafasi yote. Nimesema katika maeneo matatu, taasisi tatu kubwa. Taasisi hiyo ya familia, au unakwenda taasisi ile ya unasikia ya dini, hapo ndio unakuta kuna mashehe, unakuta kuna mapadri, maaskofu, wachungaji, mitume na manabii, unakuta hivyo, yaani viongozi wa dini. Unasikia? Na vile vile katika taasisi ya tatu ya taasisi ya serikali. Wale wote walio katika nafasi za uongozi wana hiyo tabia, wanasifia mema. Wakiyaona mema wanayasifia, wakiona mabaya wanayakemea, wanayakaripia, wanayaadhibu. Unapoona hiyo haipo katika hizo taasisi, kuna shida. Labda niongezee na taasisi nyingine, taasisi ya elimu, mambo ya shule shule kule. Wana tabia hiyo. Mwalimu mzuri utamjua kwa hivyo, anasifia mema lakini anaadhibu mabaya.
Kwa hiyo swala la kujiuliza sasa hivi ni kwamba mtu anataka nafasi katika eneo lote la uongozi. Mtu yoyote akitafuta nafasi ya uongozi lazima uangalie historia yake. Mema mangapi amesifia, mabaya mangapi ameadhibu. Ukikuta hicho kitu hakipo, unakuta mtu alikuwa anasifia mabaya, anasifia mabaya, hiyo inakuwa shida kubwa sana. Leo mpaka inafika wakati hata viongozi wa dini na wenyewe wanasifia mabaya. Yaani vitu vya hovyo ndio wanavisifia. Yaani wamenyamaza. Kuna vitu vya hovyo vinatokea lakini wamenyamaza. Vinatokea kanisani, katika nyumba za watu, vinatokea katika serikali, viongozi wa dini wamenyamaza. Sasa wewe kiongozi wa dini umenyamaza wakati Mungu aliye ndani yako ana hiyo tabia. Mungu siku zote ana tabia hiyo moja. Ana tabia ya kusifia mema na kuadhibu mabaya. Kwa hiyo kama una Mungu ndani yako, panakuwa na reaction na wewe kwako kwamba unapoyaona mabaya yanafanyika unakasirika. Unakasirika, unyamazi, unayakasirikia, unakemea. Unapoona mema unasifia. Haiwezekani uwe na Mungu ndani yako alafu uone mema ufunge kinywa, uone mabaya unyamaze. Mungu gani huyo? Mungu gani huyo? Mungu yupi huyo? Maana Mungu huyu ambaye anazungumza habari zake ndiye Mungu ambaye anawaweka watu katika nafasi zao, kwa sababu Mungu ndiye kiongozi mkuu juu ya viongozi wote. Na kwa hiyo mtu yote anayesema kwamba yeye ni chaguo la Mungu au amepewa nafasi na Mungu, maana kuna wengine unasikia wakishapata nafasi wanakwenda msikitini kwenda kushukuru Mungu, wengine wanakwenda makanisani kwenda kushukuru Mungu, lakini ukiwaangalia unakuta kabisa kwamba mema hawayasifii, mabaya hawayakemei. Sasa unashangaa huyo Mungu unakwenda kumshukuru ni Mungu wa aina gani? Na katika Biblia kuna Mungu M ndogo ambaye ni shetani na kuna Mungu M kubwa ambaye ni muumbaji. Unapoenda kushukuru kule wakati ambapo mabaya unayapongeza, wewe unapongeza mabaya alafu unakwenda msikitini au kanisani kwenda kumshukuru Mungu. Unamshukuru Mungu gani? Wa M ndogo au M kubwa? Ifike wakati tufunguke macho, tusiwe watu kudanganya danganywa hivi na vile. Tuangalie inavyokwenda. Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema mtawajua watu kwa matunda yao. Yaani matokeo ya maisha yao itakufanya ujue huyu yuko kwa Mungu M ndogo au Mungu M kubwa. Soma kitabu cha Wakorintho wa pili ile sura ya 4 kuanzia mstari wa 3 mpaka mstari wa 4, utakuta kugundua kwamba kuna Mungu M ndogo ambaye ni shetani na kuna Mungu M kubwa ambaye ni muumbaji. Naitwa Mzee Fumba Macho, kazi yangu ndo kama hiyo. Kukuweka vizuri, fungua macho yako sawa sawa uone clear katika kona za aina mbalimbali. Usiwe mtu wa kudanganywa danganywa hivi na vile na ujanja ujanja wa watu kwa maneno yao ya hila ili wakukamate na kukupata na waunge mkono. Huu ni wakati wa kukaa chonjo, kwa sababu kuna Mungu M ndogo na kuna Mungu M kubwa, lakini Mzee Fumba Macho nimechagua kumfuata Mungu M kubwa. Niandikie basi kama unasikia raha. Pepere yangu inasema fumbua macho leo @gmail.com. Agaya.